Ndio mchango ambao tutampelekea Profesa Pacome kesho tukiwa tupo kwenye ndege tunaelekea Dodoma. Tutamkabidhi Pacome, wananchi wamechanga, wamekwambia asante.
Sio wananchi tu.
Wamefurahi.
Nimesahau bwana. Watanzania. Ndugu, sisi asante.
Acha kutubagua.
Anasema unawabagua wasemaji.
Jelo imeongezeka. Hapana ndugu yangu, niwie radhi. Watanzania wamechanga wakiwemo kina Pwagu. Unajua vitu hivi mnavimisi ndugu zetu.
Wakina nani?
Kina Pwagu.
Ah, likavo tutake wapi bwana.
Ni kweli mmecheza jana Pwagu na Paguzi. Tuliokaa nyumbani tukawa tuelewi mechi michezo washambuliaji na mabeki. Kifanya sababu mnaingiza mabeki tu. Timu hamna washambuliaji.
Wamesema washaanza kuamsha watu wale waliolala wameanza kuamka sasa hivi.
Walilala kumbe. Walilala.
Sema tayari kasi imewaka.
Kumbe tano walilala zile. Ndio mnakuwa wasi.
Msemaji wewe umewaonaje lakini ndugu zako?
Sio umesema kwamba wamelala.
Au hujawaangalia? Wewe umeonaje lakini?
Mimi nimekwambia kitu kimoja. Msaishe, nimekwambia mimi usiniite, sinipe cheo changu.
Mwenyekiti
Mwenyekiti wa wasemaji. Sasa mwenyekiti.
wao wasema.
Swali lako unasemaje?
Umeonaje ndugu zako jana?
Ndugu zetu wale Pwagu. Pwagu yeye anaamini kwamba sisi na yeye tunaenda kwenye hatua ya makundi, hatua ya robo finali. Pwagu anaamini hivyo.
Ndio.
Na sisi kwa kumfurahisha mama Kizimkazi tunawatakia kila la heri.
Amin.
Amin.
Lakini ndugu zetu ASEC wapo na sisi tutawasiliana nao, wala hatuwafichi.
Wa moto. Alika.
Tutawaambia ASEC, tuna shida na mshambuliaji wenu Karamoko
Hali hiyo mbaya.
Sankara.
Sankara, ila ili tumsajili Karamoko, kuna mechi tutamwangalia.
Sankara. Bale.
Tutawaambia ASEC kuna mechi fulani. Kwa sisi tutawaambia heri mje robo finali, tupambane tufuzu. Ila sasa sisi shida katikati, tuna mawasiliano na ASEC, tutawaambia huyo kijana tunamfuatilia, anafunga funga, tunamtaka, ila kuna mechi tunaomba Karamoko Sankara tumtazame.
Kumbe kuna mechi mnaitumia kama ndo
Kipimo, kuna mechi itacheza yeye. Mechi gani?
ipi?
Siri yetu.
Ipi hiyo semaji?
Siri yetu, siri yetu.
Yaani kisikia
Jana Ahmed amekataa hapa, amesema amewasingizia, si mmewapora mchezaji kule, amepeleka ndege, amesema wao walikuwa hawana hata mpango na huyu mtu.
Wao wana mpango gani? Kwa sababu sio tu hawana, washawahi kuwa nao huo mpango. Yule mchezaji Shekhani Ibrahim aliwekewa ngalawa hapa, akawekewa na ndege hapa. Akaambiwa, kijana, unataka kupanda nini hapa? Akauliza ngalawa hiyo injini yake inawashiwa wapi? Ndege injini yake inawashiwa wapi? Huyu anaendesha kwenye ngalawa anaitwaje? Anaitwaje? Ukimtaja tu dogo angesaini. Walishindwa kumtaja, ni dereva, rubani, nahodha au nani?
bali.
Wakabaki wanaomba, akamwambia njoo huku. Kuna rubani anakusubiri huko. Kapanda ndege peke yake. Yes, uko sahihi.
Kakana hapo Ahmed kasema kwanza hata Benchiko Shekhani hajawahi kumuona. Kamuona wapi kasema.
Ndugu yangu.
Ali hujatuambia hela shilingi ngapi bwana?
Hii hatujahesabu ya mwisho.
Hii shango la Pacome
Bana, kwa ambao mmefika,
Hiyo imetolewa na Watanzania wote, sio wananchi.
kuna mchango wa furaha ya Pacome Zouzoua ambao tunauchangisha hapa, tumpelekee kwa kumshukuru. Kidogo tulichokuwa nacho tunamshukuru kwa furaha anayotupatia. Kwa sababu leo hii ukifika nyumbani, kama unafika nyumbani alafu kwa bahati mbaya labda mkeo amekukwaza, huna sababu ya kugombana naye. Unachukua simu yako, unaangalia goli la Pacome, una hala zako safi kabisa.
unarudia.
We, yani safi kabisa. Unakwenda kazini, bosi asubuhi anakusumbua sumbua, kesho Alhamisi uelewelewi, usimjibu, usio ukafukuzwa kazi. Rudi, chukua laptop yako, mwangalie profesa. Bosi atakuwa anatabasamu tu. Yaani anakufokea anatabasamu tu. Mwambie ameyanga hiyo bosi. 10, ngoja ngoja, 30, 31, 32, 33, 33,
Ali ni jamaa huyu tunahesabu
Ndio hiyo, subiri.
34, 34 na 500.
34,
Bado 500 ifike 35 hapa.
34,000,
Buku hiyo.
Basi tuongeza buku mwandamizi. Kwa 35 na 500.
35,500.
Bado 500 ifike 30 na ngapi? 6.
Na sita.
Hapa kama mnada. Leta buku tunaongeza bado 500 ifike 36 tufunge zoezi.
Zifike hizo hali.
Inaangukia 100 hii hapa.
100, bado 400.
Jamani.
Pacome atakiwa achangie.
Shango Pacome huo.
Hii shilingi ngapi?
Hii 300 bado 100.
Jamani.
Leta swala ya mtume hapo watu wachangie.
Bado 100.
100 hii hapa. Kwa sababu sasa ngapi?
37,000.
7. Profesa Pacome anakwenda kupatiwa kesho. Au tufike 40,000. Tufike 40, bado 3,000.
Tufike 50 kama zile tano zile.
Tufike 50. Haya, tunaendelea. 400 hii hapa kwa hesabu. Kwa sasa ngapi?
6,400.
36,400. Tuendelee. Tufike 50,000 hapa.
Hebu fanya interview kwanza huku mwenye nani anatoa.
Haya. Ifike 30 na ngapi? Hapa 30 na ngapi?
Hiyo 37, 36 na 400.
36,400. Tunasubiri sasa 50,000 ifike hapa.
Ali kuna Diara vipi, achangiwi na yeye?
Leo ni kazi, leo ni namba utume kabisa.
Kwanza ifike 40 alafu ndo tuendelee.
Tumalize 50.
Tumalize 40 kwanza alafu
Ngoja, mwandamizi amesema anatuma, inaingia kabisa 50 tunamalizana nayo. Haya, weka hapo sifuri. Sasa namba siwezi kutaja public, niandike hapa.
Kweli.
Hiyo shilingi ngapi kipindi hiko?
Hii 36 na 700.
Huyu ana hela atatuma ya kucholea na nauli.
Nauli ya kumpelekea au?
ALLY Kamwe kata 2000 hapa, mimi mama Yanga original.
Njoo njoo mama Yanga, njoo. Mama Yanga ameleta mchango wa Pacome.
Namchangia, nawachangia watoto wangu.
Pacome Zouzoua.
Nawachangia kamati ya nawachangia watoto wangu wote wako very nice.
Mama Yanga unamchangia Pacome na wewe.
Nani?
Wamekukosha leo.
Wote wamenifurahisha.
Kama msogezee anasema.
Umeona? Wako very nice, kikosi changu kipo very nice, mama Yanga nakwambia.
We.
Na niliwaambia wale makilikili tunawapiga 5.
Wewe.
Nyinyi leo mmeshinda 2, sisi 3 bila muruo.
Tayari? Ngoja tuangalie imetumwa.
Mwamala umesoma tayari.
Nimewaambia toka pale nje wa Mbeya.
Tayari.
Msogezee nani?
Shati ya yani mkitaka chovunguni shati muiname.
Mwandamizi ametuma, ngoja Mayanga.
Mnaingia ndani mvae jezi zetu za Yanga. Umeona? Hatutaki umbea. Umeona?
Ametuma ngoja Mayanga.
Tunataka muingie mvae jezi.
Stefano Mabula ametuma 35. 35.
Ali mlikubaliana 50.
Pacome anapendwa. Pacome wa Tanzania wanampenda.
Sasa
35, 45, 55, 65,
Watoto wetu wote wazuri ALLY Kamwe.
70.
70, 71, 71, 72,
73.
72, 72 na 500, 72 na 500. Una baya. 73, 74, 1, 2, 3, 74 na 400.
Wakifa waozi.
74,000.
Na 400.
We, zote za pamoja.
Wakifa waozi, watoto wetu wako very nice, tunatakia maisha mema,
Profesa Pacome Zouzoua.
hebu ngoja kwanza
wasiwaloge tu.
Ndio, ndio.
Ali, tuongee point.
Waende salama katika maendeleo yao.
Sisi ndio tumeihamasisha hilo swala la pesa.
Ndio.
Kwa sababu kama vile umelivice versa, mimi nilikuwa nataka wewe mshahara wako apewe Pacome kwa mwezi Desemba ukaitengeneza.
Umesikia nyinyi waandishi wa habari? Umesikia wale waandishi wa habari, nyinyi waandishi wa habari? Tunawatakia.
Unatupa pongezi ukiuacha Usimba na Uyanga bwana. Unatoa pongezi gani kwa sisi mashabiki wa Simba?
Sisi kwanza tunawapa pole. Nyie hamstahili kupata pongezi. Kwanza ni pole. Kwa sababu hatukuwatuma, ni kielele
Oya
Lakini mama Yanga
chenu.
tuondoke bana.
niseme moja tu.
Ali, sisi tunaondoka bana.
Sio hatukuwatuma kuchanga.
Wameonyesha uzalendo, wamewaambia.
Mimi mama Yanga nataka niseme moja.
Hatukuwatuma wao kuchagua timu wanayoshabikia.
Ngoja mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari nataka niseme moja.
Ngoja kwanza Mayanga.
Ngoja mama bana.
Ngoja kwanza. Sisi kama Yanga, nyie hamstahili hongera, mnastahili pole. Kwa sababu sisi kama Yanga hatukuwatuma nyie, ni kielele chenu wenyewe kuchagua hiyo timu. Mkiweza kuhama, njooni kwenye raha. Kama hamwezi kuhama basi poleni, hamstahili hongera nyie ndugu zangu.
Basi sisi ngoja tuondoke.
Ali, hizi ladha ambazo wanayanga wamefurahishwa hapa mpaka wanachangia inamaanisha bado wanataka kuendelea kuziona. Na injinia tumemuona karudi. Vipi? Furaha ipo pale pale?
Kitu cha kwanza ambacho wanayanga wanakisubiri kwa hamu ni kuona timu yao inaboreshwa zaidi kwenye dirisha dogo. Si ndio bwana eh? Na tumeanza na Shahani Ibrahim kutoka Zanzibar, anayefuatia mbele sasa hapo.
Zanzibar.
Mimi friji langu bovu.
Vipi?
Ukinichimba chimba nashangaa nimeongea hapa. Unaona friji bovu hili.
Mmevuka maji safari ya kwanza, vipi safari nyingine?
Friji bovu aligandishe kabisa. Ukinioji sana shangaa nimemtaja. Kuna wamba wengine tayari injinia ameshamalizana nao. Na nimesema wamba, sijasema mwamba. Maana yake wako zaidi ya
Vyuma vinashuka.
friji langu bovu. Achana nayo mada.
Pale pale airport au pale pale airport.
Nitataja hapa, nitataja Na pia tunakwenda kupokea Terminal 3.
Vyuma hivyo vyote ni vya mbele pale au?
Maana yake ajue huyo mtu haji na ndege ya ndani.
Wametokea mbali.
Anakuja na Fly Emirates. Amekunja nne namna hii.
We.
Anakuja amekunja nne kwa kazi maalum.
Mashabiki leo waambie, naona wamejitokeza kwa wingi, lakini wapo wanazungumza, wamepoa mseleko, lakini hawakujaza uwanja. Unawaambiaje?
Sisi kwanza tuwape pongezi sana mashabiki wetu, wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla ambao leo Ni siku ya kazi, ni Jumatano, lakini wamekubali kuacha shughuli zao, wameomba maruksa kwenye makazi yao, wamekuja kuwapa nguvu Young Africans. Haya ni mahaba makubwa ambayo wamelionyesha. Shida sio kulipiwa kiingilio, shida ni wewe kuacha mkate wako kuja kuisupport Young Africans. Ingekuwa ni Jumamosi ungesema lakini leo watu wameacha shughuli zao. Yaani mtu kakubali kama ana genge lake auze nusu siku aje aishabikie Yanga. Mtu amekubali amfuate bosi wake amsumbue, mimi nikienda muda wa lunch sirudi na kwenda kuishangilia. Kwa hiyo cha kwanza niwapongeze sana mashabiki wa Young Africans. Wamekuja kwa wingi na wameitikia kile ambacho bosi haitaraji kitokee siku ya leo. Niwaambie na nimwaahidi mbele yenu, tumegundua bosi anavyolipa hizi tiketi sio tu kwamba inatufurahisha bali inawakera sana pia kina Pwagu. Kwa mechi yetu ya Belouizdad, kama itakuwa ndio mechi ya maamuzi ya Yanga kwenda kwenye robo fainali, nitakwenda tena kumuomba bosi.
Pwagu umesikia?
Bosi, kwa kuwa Pwagu pia na ofa zetu wanazitaka, mechi hii pia isiwe tu mzunguko.
Pwagu umesikia?
Bosi, nunua kote. Yaani ikiwezekana bosi anunue viti vya hapa, anunue na mabasi, mtu uko zako Yombo kwa basi na kufuata andikwa GSM na kufuata unapakia unakuja.
We, jambo kubwa hilo.
Kama uko zako Buza wapi uko sijui wapi uko, basi na kufuata unapakia unakuja. Na nyie pia mtasema location yenu. Maana mlivyo saizi kama yaya hamueleweki. Tujue kwenu wapi basi je liwafuate.
Bwana Kamwe, kupitia ukurasa wa Instagram wa Ahmed Ally aliweka yaliyojaa kwenye kifua chake kwamba kuna namna ambavyo wewe unafeli kwenye kufanya hamasa, ndio maana tajiri amekuja kuokoa tatizo. Akaingia mfukoni akatoa tiketi ya 45,000. Aliandika andiko refu sana. Bila shaka umelisoma. Nini ambacho unaweza kumwambia Ahmed Ally wakati huu anakuona hapa?
Mimi sina lolote la kumwambia ndugu yangu. Yaani nje ya vitu vyote hivi unavyoviona, vya Simba, Yanga na nini, bado Ahmed anabakia kuwa ndugu yangu. Unajua hapa sasa nataka nitumie elimu kubwa ambayo haina ulazima wa kuitumia. Wanasema kwa lugha rahisi ili ieleweke kwa rahisi. Mjinga unampa nini?
Cheo.
Nimempa cheo kaka. Tuendelee na swali lingine.
Umekubali kushindwa ama
Tukianza mjadala maana yake tunaonekana wote. Yaani sawa sana mwendawazimu kavua nguo, kakuibia nguo zako unaoga, ukatoka kwako baharini, pup, pup, unamkimbiza. Watu wanatazama pembeni na wale wendawazimu wawili wanakimbizana. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nimempa mjinga cheo. Tukianza kujibishana hivi maana yake mimi nitakuwa nimepoteza focus ya kazi yangu. Wana Yanga unaona wote hao wanategemea kichwa changu, tuweke vitu vya kibunifu, waendelee kufurahia, tuendelee kukuza thamani ya klabu yetu, twende juu. Kwa hiyo sisi wa kutufanyia tathmini sio yeye.
Sio Ahmed Ally.
Wa kutufanyia tathmini sisi ni mashabiki wetu.
Okay.
Mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga. Watafanya tathmini zao. Alafu mwisho wa siku hizi idara zetu za habari hazipimwi kwa taarabu. Unaelewa eh? Zinapimwa kwa usasa. Umeelewa? Idara za habari sio tu za Simba na Yanga, za timu zote hazipimwi kwa nini? Taarabu, zinapimwa kwa kazi. Ipo siku sio kuwa na jina, tutakuja kuamshana watu uulizane, idara yako imefanya nini? Imeingiza nini? Si unaelewa bana eh? Tutakuja kuulizana. Kwa hiyo
kampeleka nani?
kwa hiyo sisi ndugu yangu tuna focus na kile ambacho kama Yanga tunaagizwa tukifanya na kukitekeleza kwa 100%.
Umepigaje hapo?
Hatupo kwenye level tena ile ya kuwaza kusema fulani atafanyaje, atasemaje. Tushavuka hizo level ndugu yangu. Kama kuna mahala tunakwenda sisi ni mahala pa kuwa namba 1 barani Afrika.
Safi sana.
Sasa ukiwaza huko shehe, ukiumizwa kichwa, yani kwa mfano mtu unataka ukawe mwanajeshi, alafu mwanajeshi kikosi cha mizinga, alafu ukilala kelele za mbu zinakusumbua, tafuta shughuli nyingine.
Hautaweza kuwa kamanda. Nataka uniambie kitu. Mara ya mwisho ni 1998. Baada ya miaka takriban 20 na ushe, klabu Yanga anapata ushindi wa kwanza ikiwa imebatizwa siku ya GSM Day. Huu ushindi kwa historia mpya ya klabu ya Yanga na nafasi yako una maana ipi?
Huu ushindi kwa picha rahisi kabisa ambayo kila mtu wa mpira anaiona. Football inahitaji fedha. Football inahitaji investment. Na Mwenyezi Mungu Mwingi wa Rehema amevihusianisha hivi vitu viwili na siku hii ya Ghalib Said Mohamed. Umezungumza miaka zaidi ya 25. Timu inaitwa Yanga ilikuwa haijashinda kwenye Champions League. Leo imeshinda kwenye siku ya Ghalib Said Mohamed. Yaani ile heshima ambayo boss ameitia kwenye klabu yetu Matunda yake ndo haya yanaanza kuonekana. Hii mechi hatujashinda kwa sababu tu vipi, tumeshinda kwa sababu tuna quality. Tuna wachezaji bora ambao wanaweza kuamua mechi. Pacome kafunga goli, Diarra kaja ka save penalty. Kwa mtu anayejua mpira maana yake tuna quality mbele na nyuma. Wangepata goli wale mechi ingekuwa ngumu.
Sana.
Lakini kafunga Pacome, Diarra akamwambia hapana, leo haturuhusu goli, tunaendelea kuwatafuta. Kwa hiyo siku hii leo itaingia pia kwenye kumbukumbu na viongozi watakaokuja baadaye wakirudi hapa watakumbushwa kwamba mpira unahitaji uwekezaji na sio uwekezaji wa bla bla, uwekezaji kweli, watu waone quality, unakwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa.
Semaji mimi
Nyumbani patalalika leo?
Mimi nimetoka kuambia wenzako hapa, sisi Yanga tumecheza fainali ya CAF last season kaka.
chango unaendelea ama
Kwa hiyo sisi Yanga hatuna ulimbukeni wa kushinda mechi ya makundi eti mfanye sherehe. Hatuna sherehe yoyote leo. Tukitoka hapa tunakwenda nyumbani, tumwambia wachezaji wetu kazi inaelekea wapi? Dodoma. Hawa na Yanga unaona wote wakitoka hapa wanaenda michango kwenye matawi yao, wanaandaa mabasi wapi? Dodoma. Sherehe sisi Yanga tunafanya mwisho wa msimu. Hatuwezi kufanya sherehe kwenye makundi sherehe.
mnafunga mwaka?
Sisi mwisho wa msimu. Mwisho wa msimu. Bwana, kombe gani lipo mezani, unaweka pale tunafanya party. Kimataifa tumefika mpaka wapi? Tunafanya party. Sio mechi ya makundi sherehe. Kwa hiyo hawa ambao wanasherehekea ushindi kwenye makundi ndio level zao hizo.
Mchango unaendelea ama umeishia hapo?
Lilo jina la uliacha la Pwagu.
Jina la Pwagu. Kiukweli tumetazama sisi wallahi, tumeangalia mechi ya jana. Tumeangalia mechi ya jana. Yaani hakuna jina linalowafaa ndugu zangu.
Alikuwa anaagiza matofali, leta tofali tujenge.
Si unaona? Yaani jana mechi umesikia? Jana. Yaani kocha kama fundi ujenzi. Akicheki kidogo, tofali lingine. Ana block. Tofali lingine ana block. Mambo mbona kocha wa Yanga leo? Mpigo mpigo, skodo, njoo.
Joto burudani.
Burudani hiyo. Moroko. Lakini jana kama fundi ujenzi
Anakusupport.
Sasa kwani usapoti?
anacheki kidogo, ni kama tofali matatu huko. Ki. Mpira gani huo?
Ameelewa.
Hawa kina Pwagu mimi waelewa.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.